Mtazamaji wa Savvy Media Live, bado tuko Nanenane na hapa tumetembelea banda la Bodi ya Bima ya Amana kufahamu kitu gani hasa ambacho wanakifanya na hasa wanashughulika na mambo gani, lakini toka tuijue hii bodi inahusika vipi kwa mwananchi, hasa yule mwananchi wa kawaida. Na hapa tayari nipo na mwenyeji wangu Bwana Romuli Mtui, huyu ni mhasibu mwandamizi kutoka mfuko wa bima ya amana. Habari?
Salama.
Karibu sana.
Asante. Karibu.
Habari ya Nanenane?
Njema kabisa.
Habari ya Bodi ya Amana?
Salama, salama, tuko vizuri.
Sawa, tunatamani kufahamu kuhusiana na bodi hii ya bima ya amana. Hebu tuifahamu kuanzishwa kwake na ni kitu gani hasa. Inawezekana tunaona tu Bodi ya Bima ya Amana, lakini hatufahamu ni kitu gani.
Asante mtangazaji. Bodi ya Bima ya Amana hii ni taasisi ya umma. Ni taasisi ya umma ambayo kazi yake kubwa pamoja na majukumu mengine ni kusimamia mfuko wa bima ya amana. Kwa maana hiyo kuna mambo mawili hapo. Kuna mfuko wa bima ya amana na kuna Bodi ya Bima ya Amana ambayo ni taasisi inayosimamia mfuko wa bima ya amana. Sasa kuanzishwa kwake Bodi ya Bima ya Amana, Bodi ya Bima ya Amana imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 1992 ambapo kiutendaji rasmi bodi hii ilianza kazi mwaka 1994. Imeendelea kuhudumu na kutenda kazi zake kwa mujibu wa sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 ambayo ilifuta ile sheria ya awali ambayo ilianzisha mabenki. Kwa hiyo sheria inayosimamia mabenki ndio inasimamia pia Bodi ya Bima ya Amana kwa maana ya uanzishwaji wake na utendaji wake wa kazi.
Na katika kuanzishwa kwake labda madhumuni yake yalikuwa ni yapi hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Bodi ya Bima ya Amana kuanzishwa kwake, dhumuni kubwa lilikuwa ni kusaidia kukinga wateja wa mabenki ambao wanatumia huduma za kibenki hapa nchini dhidi ya hasara ambayo inaweza ikapatikana endapo benki wanazotumia au benki wanayotumia ikafilisika. Kwa hiyo endapo benki ikifilisika, manake wateja wa ile benki wanalipwa fidia na bodi hii ya bima ya amana kutokana na fedha zinazowekwa katika mfuko wa bima ya amana.
Hii inamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa mwanachama, na pale itakapotokea mtu anataka kuwa mwanachama wa mfuko huu anafanyaje?
Asante. Kuhusu kuwa mwanachama, kwa mujibu wa sheria, wanachama wa mfuko huu wa bima ya amana ni mabenki na taasisi za fedha ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania kutoa huduma za kibenki hapa nchini. Hao ndio wanachama wa mfuko wa bima ya amana. Wananchi wa kawaida hawawezi kuwa wanachama wala makampuni isipokuwa mabenki na taasisi za fedha. Na kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ya mabenki na taasisi za fedha mwaka 2006, haya mabenki ndo yanayowajibika kuchangia kila mwaka katika huo mfuko wa bima ya amana.
Maana yake ni kwamba kila benki inapochangia ni kwa faida ya yule ambaye anafanya shughuli na benki.
Haswa, uko sahihi kabisa. Benki hizi zinawajibika kuchangia ili kuwakinga wateja wao endapo benki hiyo itafilisika na kuwekwa chini ya ufilisi.
Mtu mwananchi wa kawaida tunayemzungumzia anaweza labda akajiuliza mfuko huu una faida gani kwake?
Ni kweli,
Kwa sababu tunajua kwamba tumesema mwanachama ni benki, na inawezekana mimi ni mwanachama wa benki ama ni mteja wa benki, lakini sifahamu kuhusiana na mfuko huu. Yeye anapaswa kufahamu huu mfuko una faida gani kwake.
Huu mfuko una faida nyingi kwa Watanzania kwa ujumla na kwa wateja wa benki mbalimbali. Niseme tu kwamba benki hii bodi hii ya bima kupitia huu mfuko wa bima ya amana unachangia kuleta utulivu katika sekta ya fedha hapa nchini, ambapo kila mwananchi kwa kufahamu kwamba hii bodi ya bima ya amana ipo, ana uhakika wa kuendelea na shughuli zake za kiuchumi bila kujali kwamba au bila kuwa na hofu kwamba Benki yake ikifilisika atapata hasara ya pesa zake anazoweka benki. Kwa hilo ni katika madhumuni au ambayo ya bodi ya bima ya amana, ambapo ndio faida kubwa na ya kwanza ambayo mteja anaweza akaipata. Lakini nyingine sasa ndio hizo kwamba kuna kulipa fidia pale ambapo inatokea benki kafilisika, upate hasara 100% kwa sababu tunakulipa hadi milioni 7,500,000 kulingana na kiasi ambacho ulikuwa nacho.
Ukubwa wa mfuko huu ukoje? Una ukubwa gani hasa?
Asante. Mfuko huu kama nilivyokuambia, kwanza bodi hii na mfuko vimeanza kazi rasmi mwaka 1994. Serikali ilianzisha huu mfuko kwa ajili ya kukinga hawa wananchi kama nilivyosema, na iliweka kiwango cha bilioni 1,500,000,000 kwa ajili ya kuanzisha mfuko. Lakini kila mwaka mabenki ambayo ndio wanachama pamoja na taasisi za fedha ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania kutoa huduma za kibenki wanachangia kila mwaka kwenye huu mfuko. Na sehemu ya kazi za bodi ya bima ya amana katika kusimamia mfuko ni kutathmini kiwango ambacho kila benki wanatakiwa walipe na kuwekeza zile fedha ambazo zinalipwa na haya mabenki kama michango ya kila mwaka. Kwa hiyo kupitia hiyo michango na kipindi chote hicho, mfuko sasa umefika kama trilioni 1 na bilioni 400 hivi na kitu.
Hongereni sana, si ukubwa haba, ni ukubwa mzuri sana.
Asante. Asante. Asante.
Kwa yote haya ambayo tumezungumza kuhusiana na mfuko, tutamani kufahamu kazi zake hasa ni zipi, kwa sababu umesema pia ni moja kati ya vitu ambavyo umevizungumza awali kuhusiana na kitu wanakifanya kwa wananchi, lakini hebu tufahamu kwa ujumla kazi za mfuko huu ni upi?
Asante. Kazi ya kwanza ambayo nimeitaja awali ni kusimamia mfuko wa bima ya amana. Huu usimamizi unahusisha kufanya tathmini ya michango ya wanachama na kukusanya hiyo michango na kuiweka kwenye mfuko wa bima ya amana, kisha kuwekeza katika dhamana za serikali. Kwa hiyo bodi ya bima ya amana kisheria inakusanya hiyo michango, lakini kwa mujibu wa sheria pia tunalazimika kuziwekeza hizo fedha ili kutunisha ule mfuko wa bima ya amana, ili endapo tatizo likitokea fedha ziwepo za kuwalipa wateja. Kazi ya pili ya mfuko huu ni kulipa fidia kwa wateja wa benki inapofilisika. Kwa hiyo ikitokea kwa bahati mbaya, kwa sababu huwa sio jambo la kawaida, na hapa kwa kipekee tunashukuru Benki Kuu ya Tanzania kwa sababu imekuwa ikisimamia kwa weledi mkubwa sekta ya fedha, na matukio ya kufilisika kwa benki hapa Tanzania pia yamekuwa sio mara kwa mara, ni nadra kutokea, japo yametokea lakini ni kwa nadra. Na endapo sasa benki ikatokea bahati mbaya imefilisika, bodi ya bima ya amana sasa jukumu lake la pili au kazi yake ya pili ni kwenda kuwalipa fidia wale ambao walikuwa wateja wa hiyo benki husika. Na kwa sasa tunalipa hadi shilingi milioni 7,500,000. Hii ina maana gani? Kama mteja ana shilingi 200,000 kwenye akaunti yake wakati benki imefungwa na kufilisiwa, atalipwa 200,000 yake kamili. Akiwa na milioni 5 atalipwa milioni 5. Akiwa na milioni 7,500,000 atalipwa milioni 7,500,000. Akiwa na zaidi ya milioni 7,500,000, tuseme mfano alikuwa na milioni 10, tutamlipa kwanza fidia ya bima shilingi milioni 7,500,000. Halafu kile kinachobaki milioni 2,500,000 kinalipwa kwa utaratibu wa ufilisi. Sasa ufilisi ndiyo kazi ya tatu au jukumu la tatu la bodi ya bima ya amana. Kwa mujibu wa sheria, Benki Kuu ya Tanzania ambao ndio wanaotoa leseni na kusimamia mabenki, ndio pia wakiona benki haifanyi vizuri wanaweza wakaifunga na kuiweka chini ya ufilisi. Na kwa mujibu wa sheria wao wanaweza wakamteua bodi ya bima ya amana kuwa mfilisi. Na pale ambapo tunateuliwa kuwa mfilisi ndipo tunatekeleza sasa jukumu la tatu la bodi ya bima ya amana, ambapo ni kufilisi hiyo benki ambayo imewekwa chini ya ufilisi. Na kinachofanyika ni kuuza mali za ile benki na kukusanya yalikuwa madeni ya walikuwa wanadaiwa kwenye hiyo benki na kuanza kuwalipa sasa wale waliokuwa na amana zaidi ya milioni 7,500,000. Kwa hiyo wanaanza wale kulipwa kwa uwiano sawa, wanasema kwa Kiingereza wanasema ni pari passu. Kwa hiyo ikikusanywa 60% Hatusubiri mpaka tukusanye zote. Tukikusanya 60 au 50 au ngapi tunaweza tukaanza kulipa, lakini kinacholipwa kwa mteja A na B na C kinalingana kwa uwiano, kwa maana kwamba kama ni 30% au ni 70%, wote watalipwa 70% ya kile walichokuwa wanadai.
Okay.
Ndio.
Bodi ina matarajio gani mbele tunakoenda huko?
Matarajio ni mazuri kwamba mpaka sasa hivi tunaona sekta ya fedha inafanya kazi vizuri, inaendelea vizuri. Kama nilivyosema, Benki Kuu inaendelea na usimamizi wake vizuri, lakini na sisi kama sehemu ya wanatuita safety net players, kwa sababu katika hii sekta ya fedha kuna Wizarayafedha ina majukumu yake katika kuhakikisha kwamba sera za kiuchumi zinasaidia ukuaji wa sekta, lakini Benki Kuu inawajibika katika kusimamia na kuwa kama wanasema ni mkopeshaji wa mwisho, ule lender of last resort, kwamba benki hana namna nyingine ya kukopa, anaenda kukopa Benki Kuu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya usimamizi, lakini na Bodi ya Bima ya Amana ndio mtu wa tatu ambaye anasimama katika kusaidia kuchangia kuleta utulivu katika sekta ya fedha. Wote hao wanaitwa ni safety net players ambao wanachangia katika kuhakikisha sekta ya fedha iko madhubuti nchini. Kwa hiyo matazamio yetu ni kwamba sekta ya fedha itaendelea kuimarika hasa kutokana na majukumu na utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizi tatu au hii mihimili mitatu ambayo inahusika katika sekta ya fedha.
Okay. Tukimaliza tu, umesema bodi hii kwa sababu imeanzishwa kwa chini ya sheria, maanake ni kwamba benki zote zinazotambulika ziko chini ya bodi hii.
Ndiyo, ndiyo, zote ni wanachama na kila mwaka wanachangia, na hakuna namna yoyote ambayo wanaweza wakaacha kuchangia, kwa sababu kwa sheria jinsi ilivyo lazima wachangie.
Okay. Okay.
Na tuna wanachama, tuna benki ambao pia tuna wanachama ambao pia walifilisika. Sijajua kama na hilo ungependa kufahamu kidogo.
Okay.
Kuna wanachama pia walifilisika miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa sasa tuna kama benki 9 hivi ziko chini ya ufilisi. Tulishawalipa fidia ya bima ya amana kwa asilimia kubwa, lakini kuna wateja ambao pia hawajajitokeza. Kwa hiyo bado tutumie nafasi hii au fursa hii kuwaomba na kuwahimiza wale ambao hawajachukua fidia zao za bima waende katika matawi ya benki ya NMB ambako ndio mawakala wa Bodi ya Bima ya Amana wa kuendelea kuwalipa hawa wateja. Lakini pia wapo ambao hawajachukua tuseme yale malipo yanayotokana na ukusanyaji wa mali katika ufilisi, kwa sababu yale makusanyo yakishakusanywa kama nilivyosema, wale ambao washalipwa fidia wakabakiza ziada ya ile kiwango ambacho kilikuwa kinalipwa wakati ule ilikuwa shilingi 1,500,000 ambayo ilibadilika mwaka 2013 mwanzoni. Kwa hiyo wale ambao hawajachukua na walishachukua ile 1,500,000 ambayo ilikuwa ni fidia, lakini hizi awamu nyingine hawajachukua, pia nichukue fursa hii kuwahimiza waende wakachukue hizo fedha zao ambazo ziko tayari zinawasubiri.
Asante, nilikuuliza hili swali kwa muktadha kwamba inawezekana nimezifahamu hizo kazi, nikaona bodi hii inafanya kazi kubwa sana, ina faida pia kwa yule anayefanya matumizi ya kibenki.
Ndio kabisa.
Kwa hivyo nilikuuliza hilo swali ili kuondoa wasiwasi kwamba inawezekana benki ninayofanya nayo kazi ama mtu anayetutazama anaweza kahisi benki yake haipo kwenye faida hii inayopatikana huku kwenye bima.
Ni kweli kabisa, lakini kwa taarifa tu, mabenki yote yote pamoja na zile taasisi nyingine za fedha zilizopewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania kutoa huduma za kibenki, wote ni wanachama wetu.
Okay.
Kwa hiyo wananchi wawe na amani, wawe na utulivu, waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, kama ni wavuvi, wafugaji, wakulima, wafanyabiashara, waendelee na shughuli zao za kiuchumi. Serikali yao kupitia Bodi ya Bima ya Amana tunakinga amana.
Basi mimi nakushukuru sana na asante, niwatakie pia majukumu mema.
Karibu sana. Asante sana, asante sana.
Haya, mtazamaji, ni Romuli Mtui, huyu ni mhasibu mwandamizi mkuu kutoka Bodi ya Bima ya Amana. Tumezungumza naye mambo mengi kuifahamu, na mimi naamini utakuwa umeifahamu kwa uzuri kabisa, na tuendelee na shughuli zetu za kifedha tukiwa na amani kama hiyo kutoka, kwa sababu hawa bwana wameshikilia hiyo dhamana yetu wakati tunafanya miamala kwenye mabenki mbalimbali. Mimi naitwa Vumilia Alex.